Binafsi jamani, napenda kusema kwamba niko single. Mkisikia matangazo ya harusi, jamani, ndugu waandishi wa habari, mjue maombi yangu yatakuwa yamejibu. Awe ni mtu ambaye yani ni mchapakazi jamani. Yani kwa kifupi asije akawa tu malio. Kudumu muda mrefu kwenye game na bila kushuka ni vile wewe mtu unavyojiweka. Mimi cha kwanza naheshimu sana kazi yangu. Naheshimu sana mipaka ya kazi yangu ambayo inahitaji, kwa sababu mimi ni kioo cha jamii. Na kioo cha jamii mimi natakiwa niwe mfano kwa watu ambao wananitazama, lakini mimi nisiwe naichafua jamii. Kwa hiyo katika maisha yangu ambayo naishi, huwa napenda sana kutofautisha maisha ya Johari akiwa msanii na maisha ya Blandina akiwa nyumbani na maisha yake binafsi. Na hicho ndio kimeweza kunisaidia mimi kuweza kufikia katika malengo yangu ya kufika mbali zaidi, kwa sababu ukichanganya maisha binafsi, ukachanganya na maisha ya ustaa, ukachanganya sio na maisha yako ya kikazi, hauwezi kufika kokote, utafeli. Sasa katika maisha lazima ujue kujitofautisha kwamba hapa mimi nimekaa ni bosi, hapa mimi nimekaa ni Johari msanii, hapa nimekaa ni Blandina ni mtu wa familia, ni mama. Kwa hiyo lazima uweze kutofautisha hivyo, ndio utaweza kufika mbali sana. Lakini kikubwa, naheshimu sana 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 kazi yangu, naheshimu kaya za kazi yangu, na pia naheshimu watu wanaonizunguka ikiwepo mashabiki zangu. Sipendi kuangusha, hiyo ndio siri ya mafanikio yangu. Mkisikia matangazo ya harusi, jamani, ndugu waandishi wa habari, mjue maombi yangu yatakuwa yamejibu. Awe ana hofu ya Mungu, lakini pia hapo hapo awe ni mtu ambaye yani ni mchapakazi jamani. Yani kwa kifupi asije akawa tu malio. Meseji yake imefika, hamna shida, kwa sababu kila kitu kinaletwa na Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu aliweza kuniletea hata hawa aliweza kunipa ubalozi, basi hata huyo mume au bwana ataletwa tu kwa nguvu hizo hizo. Mimi naamini sana katika Mungu. Au kila binadamu, na hiyo ni ndoto ya kila mwanamke. Mwanamke yeyote, hiyo ni ndoto yake kubwa sana. Kwa hiyo katika maombi yangu yote lazima hilo waga niliweke. Haya, na muda mrefu kidogo, lakini siwezi kumpangia Mungu atajibu lini. Siku itakapotokea ataweza kunishusha. Mimi hata ingekuwa kesho, sina shida, niko tayari. Yeyote tu, mradi anapumua, lakini pia awe anamjua Mungu. Kwa sababu sio kupata mtu ambaye ni mfuasi sana. Umeelewa? Awe mchapakazi, anipende mimi na kazi yangu ninayoifanya, anithamini mimi na kazi yangu niliyokuwa nayo. Yaani siwezi yani hapo siwezi kumention yote atakayekuja.
Kwa maana hiyo
Yaani sisi kwa utamaduni wetu wa Kitanzania jamani, kila mtu ambaye hajaolewa yuko single. Hilo ndio mimi naamini. Kwa sababu familia yako bado haijawa mahali yoyote na wala hawamjui mtu wako. Kwa hiyo vitu vingine inakuwa ni uhuni tu wa watu. Lakini kama mtu hujaolewa lazima uwe uko single. Mimi binafsi jamani, napenda kusema kwamba niko single.
Nadhani umeelewa kabisa kwenye mitandao ya kijamii na naye tunaona kuna mdada anasema wazi wazi kwamba yeye hayuko tayari kuleta mwanamume ambaye hana pesa. Anatanguliza pesa kwanza na bado ni binti. Hiyo unaweza kumshauri nini kwa maisha yake ya baadaye?
Ningeweza kumshauri kwanza, cha kwanza ukisema ni binti, na maana kwamba umri wake ndio umemtuma yeye aseme vile, lakini sio maisha. Ukifika kuna umri unafikia mtu unakuwa umesha hustle sana na vitu vingi sana. Kwa hiyo unafikia muda, yani huwezi kutazama vitu vingine vingi, wewe unachoangalia ni maisha yako yaende. Na maisha ya leo, mimi bado naona watu wanasema kwamba mtu mpaka awe na hela. Katika maisha ya leo, binti unatakiwa kwanza wewe mwenyewe upambane, ufanye kazi, utafute hela yako, ili na wewe akija awe na hela yake. Mkijumlisha inakuwa hela zenu, si ndio? Basi hilo ndio iliyokuwepo.
Wewe ni kioo cha jamii, kwa kile ambacho kina trend kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na wadogo zako au mabinti ambao inasemekana wanamgombania Mwijaku. Wewe una ushauri gani kwa hawa wadogo zako kwa kile ambacho umekiona? Yeye wewe ndio tunafahamu pia ni mume wa mtu. Je, kwa ilisha kutokea moment kama hiyo kugombania bwana?
Hapana, katika maisha yangu sijawahi na sitegemei kufanya kitu kama hicho. Ninachoweza kuwashauri wadogo zangu, kwa sababu naweza nikasema wale ni kama wadogo zangu, lakini pia napenda kuwashauri pia na watu wengine wenye umri au rika kama lile, kwa sababu ndo tuseme ni kama ni aina ya maisha ambayo watu wako nayo. Napenda kuwashauri kwamba Usimnyanyase mwenzio kwa sababu ya mtu, kwa sababu wote wale wote wawili, yule mtu sio wao, au siwezi kujua mtu wao ni nani. Kwa hiyo nachoweza kusema tu ni kwamba wanawake, ifikie muda tupendane, tushauriane, tuambiane tu vizuri, bwana, huyo mimi wa kwangu, kwa nini umemchukua? Umeona? Sasa mpaka mkifanyiana unyama, mkifanyiana nini, haya maisha yana leo na kesho, kwa sababu hata mkifanyiana kwa sababu ya mwanaume, kesho na kesho kutwa huyo mwanaume atakuacha wewe, utaweka wapi sura yako? Kwa hiyo hebu tuwekeni akiba ya kesho, hatujui kesho yetu. Kwa hiyo kama hatujui kesho yetu, tusifanye vitu ambavyo vinafikia mpaka tunamkufuru Mwenyezi Mungu.